Tunaomba vijana wenzetu, wale ambao pia wa Nandi huku na Kenya mzima, tunaomba hakuna kitu ambacho kinashinda kuongea, na tunaomba pia viongozi wa kaunti waketi chini na viongozi wa vijana ili hii mambo yote tuweze kusuluhisha kwa kuongea, si mambo ya kuchoma barabara na kuharibu vitu ya raia. Tulienda maandamano na tunaona rais uliitikia mambo yetu ambayo tulikuwa tunaomba, na kwa hivyo rais, tunaomba uchukulie sheria kali maandamano ambayo inaendelea kupangwa kwa sasa, na ujue kiini na wale ambao wanatoa nguvu penye inatoka kwa hao watu ambao wanatoa pesa na wanajiita Gen Zs. Hizi Gen Zs hii ni mambo ya ukora, ni watu ambao wanataka, ni watu watapeli wanataka kuharibu nchi yetu ya Kenya.
Na kwa sisi kama Gen Z watuchagulie hata mmoja, waziri mmoja mdogo ama PS mdogo wa Gen Z mmoja, si lazima akuwe waziri. Juu waziri ni mtu ako na experience. Sasa hata kama Gen Z tuwekwe hata PS mmoja wa Gen Z.
Tunaomba serikali iweze kuwapa security wanabiashara, iweze kuwapa ulinzi wa kutosha wanabiashara wetu katika Nairobi na nchi zote nchini Kenya. Tunaomba hiyo na vijana tuweze kuwajibikia hiyo.
Tunataka rais apate nafasi mzuri, na mtaka niwaulize Wakenya, tupatie rais mwaka huu ambao unakuja 1.5 years, many things will change in this country and it will change for the betterment of our country and our generation. Hiyo nataka niwaambie, na mimi nataka niulize vijana wale wa Generation Z, kwa sababu mimi ni millennial ama Generation Z. We must have one heart and one unity as we go into the future. Kama wako na agenda, rais na naibu wake na serikali yetu wako na haja ya kuwasikiza.